Ni mtu yule mwenye mikono safi na moyo mweupe, asiyenunua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brighton William. Napenda kusoma mstari wangu ambao unatokea Wafilipi 4:4, nao wasema, "Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini." Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zefra Tom Mwakanyamale, naenda kusoma Yeremia 33 mstari wa 3, nao unasema, "Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua." Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Francisca, naenda kusoma mstari wangu wa mwanzo katika Mithali 10, nayo inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Ibrahim, naenda kusoma Zaburi 119 mstari wa 105, nayo inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Paulina, naenda kusoma Zaburi ya 51, na unasema, Ee Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, nioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Je, kutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako? Ujulikane kuwa na haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nao utajulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondwa ifurahi. Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, niumbue moyo safi, ufanye upya roho iliyo njema ndani yangu. Usinitenge na haki yako, wala Roho Mtakatifu usiniondolee. Nirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utabaki yako. Ee Bwana, fumbe mdomo wangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa, wewe si sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu zangu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, utadharau tena roho wastahili kwa radhi yako. Uingie katika Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Amina.
Kwa majina naitwa Ibrahim Pancras, naenda kusoma mstari wangu ambao unatoka Kutoka 20 mstari wa 12, nao unasema, "Waheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako." Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Shafia Albani, nataka kusoma mstari wangu wa moyo unatoka Warumi 6 mstari wa 23, nao unasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joan, naenda kusoma Zaburi ya 23, nao anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji tulivu huniongoza, hunisha nafsi na kuniongoza katika njia zake kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vanifariji. Huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umepaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zake siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Upendo wa Roho. Naenda kusoma mstari wangu ambao unatoka Zaburi 150, nao unasema, Haleluya, msifuni Bwana katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uwezo wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi.
Matoazi yavumayo sana, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elisha Steven, naenda kusoma mstari wangu wa moyo natoka katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, na anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali ana uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nsi Frenki, naenda kusoma mstari wangu wa moyo toka Marko 10 mstari wa 14 hadi wa 15, anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Nawaambieni ninyi nyote msiokubali ufalme wa Bwana, hata mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elisha Sami, naenda kusoma mstari wangu wa moyo kutoka kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza na unasema, heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eric Frank, na kusoma mstari wangu wa moyo anasema, mshukuru Bwana kwa fadhili zake za milele.
Haleluya. Kwa majina anaitwa Keisha Albano, amesema usiue. Sasa naenda kumpa na mwalimu mwenzangu naye aseme mstari wake wa moyo, maana mimi ni mwalimu wa kutunga nyimbo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Daudi, nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Naenda kusoma Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.